Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa huko nchini wapi?
Nigeria, Lagos. Nigeria. Lagos, Nigeria.
Akiwa Lagos, Nigeria. Hajarudi?
Bado hajarudi.
Ewa, dada akienda huko wanakomana jiji huko.
Labda hata huenda kuna project au kuna baada ya hapo kutakuwa na show ya Krismasi. Huenda unajua sasa hivi siku zimeisha kuelekea Krismasi, siku zimebaki kama siku 4, siku ya 5.
Kweli. Kweli. Jamani, mimi nipende tu kuwatakia heri ya siku ya kuelekea kwenye Krismasi.
Kabisa. Tuombe uzima.
Na ya tuombe uzima, na kitu kikubwa tukumbuke jamani kutunza ada. Yaani hicho mimi ndo nasisitizia wazazi wasije wakajisahau.
Kwa nini ada? Na kodi za nyumba. Usijisahau, unajua kuna watu kodi za nyumba ndio zinasumbua sana.
Nakubali.
Bora hata ada, yani si bora sio hata ada, mtoto atakaa nyumbani hata mtasingizia anaumwa.
Nakubali.
Lakini kodi ya nyumba ukifukuzwa kwenye nyumba, ndugu yangu, unadhalilika. Sasa unatolewa vitu nje, una majirani wanakuona, hapo ndo kitu kibaya. Usitumie pesa zikaisha tu kwa sababu ya siku moja, tarehe 25, si tarehe 24 mpaka tarehe inaleta moja mwaka mpya.
Na siku watu waga wanajisahau sana.
Ya watu wanajisahau, mtu anatumia pesa mpaka unasahau. Alafu
Tumia pesa kuzoe wewe.
mwezi wa kwanza unapoingia tu hivi, mwenye nyumba anakuja. Sasa vipi sasa mwaka umeanza? Unajua kuna watu wanadai wanalipaga yani mwezi wa kwanza mpaka labda miezi 6, tena pale katika mwezi wa 6 tena analipa tena kodi nyingine hivyo hivyo. Mwaka una yani analipaga nusu nusu au mwaka mzima. Sasa nashangaa mwenye nyumba anakuja, nataka pango langu, nataka kodi, afu una pesa umetumia yote kwenye Christmas, umetumia yote kwenye mwaka mpya. Tutumie pesa lakini kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu endapo utafikia usiku ya Krismasi pia au mwaka mpya.
Yeah, au mwaka mpya.
Kwa lazima tushukuru Mungu, na kama unacho kidogo cha weza kuburudika, burudika kwa kiasi. Tusi
Hivi kwani kutumia pesa mpaka inaisha manake unaenda kunywa pombe eti?
unapitiliza matumizi, ile unatoa hela lafu. Yaani hujapangilia kwamba ya kuna mtu kwambia, mtu anafahamu kwamba hapa jamaa, huyu jamaa ana pesa huyu.
Unaweza usinywe pombe lakini ikaisha hela. Unakuwa unatumia nini sasa?
Vipi sasa niache pesa ya buku mbili hapo. Ah, buku mbili sina, afu na shilingi 5000. 2000 hauna, una 5000. Ah, chukua tu yote. Unaona, hujui ile ndio imetembea hivyo. Vipi mwanangu? Shilingi ngapi buku 10 hapa?
Hivi kama unywe pombe, uendagi disco, uendagi maklabu na manini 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 manini. Yaani unakulaga tu labda kama siku hiyo utapika pilau, kuku, soda, alafu na mke, uende kutembea, uende kuzurura wapi wapi, sijui wapi wapi. Hivi hela haiwezi kuisha ila.
Hapo kama hutumii vitu kama vile, ni vigumu sana. Sasa kwa sababu wewe kama unaotumia sana sana hela zinaisha kwa watu wanaopiga vyombo. Wanaenda ku pombe.
Malako anapiga nini masufuria? Ndio anataka vyombo.
Naenda kupiga vyombo, nikapiga vyombo kwanza huku, naenda kunyosha machupa yale nini. Unaona sasa wale wanaotumia wanaopenda kuvunja glass nini, ndio pesa zinaendaga sana. Lakini sometimes pia unaweza kujikuta naye ukaamua tu kutoa hela. Au wengine unajua mtu kila mtu aga anakuambia kila mtu aga na kilevi chake. Huyu hanywe pombe lakini anapenda sana mchepuko.
Nakubali.
Unakuta ana mke wake anamwambia ngoja nije nije bana kwa mchepuko. Anaenda kumwacha tala.
Alafu mchepuko sasa ndo unakuta yeye ndo anakunywaga pombe sasa.
Anaenda anakunywa pombe, ana marafiki zake, anakusanya. Kwa maana yake utapigwa tu hela kwa njia yoyote.
Nakubali, nakubali. Sasa tuko na Tanasha Donna Oketch akiwa huko Lagos, Nigeria.
Kabisa.
Kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye story ametusanua huu ujumbe ambao unasema kwamba as you get older,
Unapozeeka, unapokuwa.
unapozeeka, unapokuwa unazeeka
Okay?
au unapokuwa unaelekea uzeeni.
Yani siku zinazidi yani zinatembea afu na wewe sura yako inajikataa, maana yake unaelekea uzeeni.
Unapoelekea uzeeni. Anasema kwamba as you get older you can energetically feel the difference between people who loves you and those who care you at their convenience.
Okay?
Hapa akiwa na maana kwamba pale ambapo utakuwa mzee au pale ambapo unaelekea kuwa mzee, basi hapo unaanza kugundua au unaanza kuhisi utofauti kati ya watu ambao wanakupenda na watu ambao wanakuthamini, watu ambao wanakujali,
Wanakujali. Okay?
au sio? Kina kamalizia kwa urahisi wao.
Wow.
Unaona, kwa urahisi wao kwamba yupi mtu ambaye anakupenda, yupi ambaye anakuthamini, yupi ambaye anakujali.
Okay. Sawa sawa.
Unaona, pindi unapoanza kuwa mkubwa, unapoanza kuwa mzee, unapoanza umepata maana ya Tanasha hapo?
Okay. Nimeshaelewa. Unajua kuna Watu wasemaga yani unavyozidi kukua vile ndo unazidi kupungua thamani. Unajua ndio maana kama hata baba labda alikuwa yani ndugu yenu alikuwa au bibi au nani, alipokuwa mdogo huenda alikuwa anamjali sana, tofauti na sivyo anavyokuwa anazeeka, anasema huyu sina huyu akufa tu huyu, muda wote na huyu ameshakufa hana thamani huyu, anang'ania.
Nakubali. Au kama Tanasha kwa sasa hivi hivi alivyo, labda marafiki zake nini ana wengi, lakini labda pindi anapozidi kukua na nini, alafu kipaji chake kikaja kikapotea, ataanza kugundua sasa tofauti kati ya watu ambao walikuwa wanampenda kwa dhati na watu ambao walikuwa wanamjali kwa dhati, watu ambao walikuwa wanamthamini.
Yeah. Kikaanza kupotea. Kuna watu ambao
Ataanza kuwatofautisha kwamba huyu kumbe alikuwa kanafiki aka.
wataanza kuwatofautisha sasa pale. Au alikuwa ananipenda
Unajua ndo ile kwamba unajifanya unampenda mtu kumbe wala kwa wakati fulani.
kwa wakati fulani. Kwa maana yake tunaamini kwamba tunaweza kusema ule unajua upendo wa kweli haufi. Kama kweli kuna mpenda toka mwanzo, inabidi kila hatua tuwe kwa naye kwamba huyu mbona kipindi kile kipindi tupo wadogo alikuwa ananipenda hivi, kipindi mimi niko na kitu fulani alikuwa ananipenda sana.
Lakini pia hapo naweza nikasema kwamba maana Tanasha pia labda anamaanisha kwamba pindi unapokuwa mtu mzima ndo akili yako inafunguka na kuweza kugundua adui yako ni nani na anayekupenda kwa dhati ni nani.
Nimekuja Ni nani? Ni nani?
Lakini unapokuwa katika hali ya utalii, bado mdogo, unaonekana kawaida, kwa sababu wote unakuwa unaona mbona kama wote wananipenda, lakini kwa sababu akili yako haijafunguka.
Bado mdogo. Kweli. Haijafunguka zaidi.
Kwa hiyo ni jumbe fulani hivi ambazo mastaa wanakuwa wanatuletea, tunajifunza kitu kupitia kwazo.
Kupitia wao kweli.
Kwa sababu huwezi ukawa ni star unaleta tu miziki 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 uelimishe jamii.
Unatoa jumbe ambazo kidogo zinakuwa zinatulenga sisi au zinakulenga wewe moja kwa moja.
Nakubali. Alafu sisi tunajifunza kupitia wewe.
Kabisa, kama kioo cha jamii.
Ya, kwa hiyo Tanasha akiwa huko Lagos, Nigeria, bado naona shughuli za hapa na pale zinaendelea. Na jana tuweza kuwaletea akizunguka zunguka mitaa za hapa na pale huko nchini Nigeria,
Yeah. Okay.
akiwa yeye pamoja na timu yake. So unajua tena kila sehemu bwana lazima utakutana tu na marafiki, ndugu jamaa ambao wako kule wameenda.
Kabisa.
Kuna wengine ambao wakiondokaga nchini kwao wanachoma mwendo mazima.
Yeah, wengi sana. Unaambiwa ukienda hizi nchi Kenya utakuta kuna wabongo wengi, ukienda Uganda, Nigeria, South Africa. Kwa maana yake ukishafika kule wenyewe ndio wanakuwa wenyeji wako. Msanii wetu bwana amekuja Tanasha bana, Tanasha. Hivi Tanasha hawezi kaenda peke yake.
Lazima naye aongozane na watu crew kidogo.
Aende na watu baadhi wakuwa wanashare nao, wanaongea nao, kwa sababu ukijikubali kwenda peke yako kama Hamisa ndio utaonekana kama Hamisa hivyo kwa Uturuki.
Hamisa mwenyewe alikuwa na direction yuko.
Alikuwa anaonekana yuko peke yake, huenda alikuwa
Sasa yuko peke yake, nani alikuwa anampiga picha?
hapo ndo mpiga picha yule jamaa alikuwa anampiga hapo, si ndo hapo nashinda labda mhudumu hoteli na msafisha nyumba chumba.
Akiwa ndani chumba.
Labda ndo alikuwa anakuja kumpiga picha nini, lakini mimi naamini alikuwa na mtu kule, lakini japokuwa alikuwa anaonekana mara nyingi yuko peke yake.
Aga siku zote aga wako nyuma kamera.
Wanakuwa gepo tu washikaji.
Nyuma kamera.
Hawaonekani, hawataki kuwaonyesha.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapitana, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.